Waandishi wa habari, tuliopo mbele yenu hapa ni viongozi na wanakwaya wa kwaya ya Neema Gospel Choir ambao tumewaita hapa siku ya leo kwa lengo mahususi. Na kwa kuanza, labda tuanze kwa kuelezea kwa Neema Gospel ni nini. Neema Gospel ni kikundi cha wanaohubiri Injili ya Yesu Kristo kwa njia ya muziki pamoja na uimbaji. Hiki kikundi ni kikundi ambacho kiko chini ya kanisa la African Inland Church Tanzania na Diocese ya Pwani, Pastorate ya Chang'ombe, Local Church ya Chang'ombe. Tunapatikana pale Sokota, Temeke, katika jiji letu la Dar es Salaam. Kikundi hiki tumefanikiwa kuifikia jamii ya Watanzania wengi, lakini pia si Watanzania tu, tumefanikiwa kuifikia hata Afrika, bara la Afrika kwa sehemu, na si Afrika tu, tumefanikiwa kuifikia dunia nzima kwa tunachokifanya na tunachoendelea kukifanya. Tukiwa watu ambao tunaeneza Injili, siku ya leo tumewaita hapa kuwajulisha kuwa tumeandaa ibada kubwa ya kumsifu Mungu, ya kumwabudu Mungu pamoja na maombi, ambayo ibada hiyo itakuwa ni ibada ya mkesha ambao utaanza usiku mpaka kesho yake alfajiri. Kabla hatujaendelea sana, tuweze kupata utambulisho, tuweze kujua hapa tumekaa na viongozi wa namna gani na ni akina nani. Nitaanza kumtambulisha katibu wa kwaya ambaye ni Esther Frederick Masanja, yuko hapa. Yeye anahusika na masuala ya maombi pamoja na sare. Lakini pia tuna katibu mwingine hapa anaitwa Titus Alfred. Yeye ni katibu anahusiana na mambo ya usafiri, lakini pia issue zote za medias anahusika nazo yeye. Tuna mwalimu wa mziki ambaye anaitwa Kefa Mdeme, yeye ni music director wa kwaya. Pembeni yake pale tuna Frederick Jafet Kilago ama Masanja, yeye ni mwalimu wa kwaya. Yaani yeye sasa ndo top kwenye kamati nzima ya ufundi. Tunaye hapa kulia kwangu anaitwa Roni Reginald Swai. Yeye ni mwalimu pia msaidizi, anahusika pia na mambo ya ku-arrange vocal, lakini pia analiwakilisha kundi la wanakwaya. Na pale tuna Roda Shunashu, yeye ni mwimbaji pia, yuko kamati ya mipango na anaimba sauti ya kwanza ama soprano. Kwa hiyo kwa ufupi, huu ni utambulisho tu wa watu ambao tuko mbele yenu siku ya leo. Na ukitaka kujua pia kazi mbalimbali ambazo tunazifanya kama viongozi, unaweza kutembelea katika website ukiandika tu www.neemagospelchoir.org, utaweza kujua kazi zote na uongozi mzima na kila mmoja kila kitu anachokifanya. Pia tumewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuutangazia umma kama nilivyosema hapo awali kwamba sasa tunatoa official statement kwamba sisi Neema Gospel Choir tunautangazia umma wa Tanzania na nje ya Tanzania ya kwamba tumeandaa ibada kubwa ya maombi ya kumsifu Mungu pamoja na kumwabudu Mungu ambayo tutaifanya mwezi Disemba. Tutapata details zaidi kadri tunavyoendelea. Hii ibada inajulikana kwa jina la Victorious Journey, yani safari ya ushindi, tukiamini kwamba katika maisha ya Ukristo, katika huduma tunayoifanya, sisi ambao ni wafuasi wa Kristo tunaamini tuko katika safari, lakini safari yetu mwisho tunakuwa washindi. Yani ndio maana tumeita hii Victorious Journey.
Kwamba pamoja na kuwa tunapitia, unaweza ukawa unapitia mambo mengi ama mambo mbalimbali, lakini mwisho wa siku sisi ni washindi. Kwa hiyo ni safari ya ushindi, ndio maana tumeamua kuiita Victorious Journey. Kwa maelezo zaidi tuendelee kupata maelezo kutoka kwa viongozi wengine. Karibu sana katibu.
Nashukuru kwa ukaribisho. Majina yangu naitwa Titus Alfred, mimi ni katibu wa kwaya, nahusika na mambo ya media pamoja na mipango. Kama alivyotangulia kusema kiongozi na msemaji wa kwaya, ibada hii ni kubwa tuliyoiandaa, ni safari yetu ya mwaka mzima. Itakuwa na hitimisho lake mwezi Disemba, ambayo itakuwa ni safari ya ushindi. Katika mihangaiko yote tuliyopitia kwa mwaka mzima, tunakutana tarehe 1 Disemba kwa ajili ya kufurahia au kushangilia ushindi. Sasa kuna kitu ambacho umma au Watanzania wengi na watu wengi walikuwa wakingojea kwa hamu tuweze kuwapa au kuwatangazia. Wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi. Tulianza kutangaza kwa muda hii ibada ni karibu mwezi mzima sasa wana hiyo habari, lakini walikuwa hawajui ibada inafanyikia wapi na utaratibu wa kufika na kuingia itakuwaje. Lakini leo hii sasa tumewaita hapa kusudi kuwatangazia umma wa Tanzania na wa Afrika wote kwa ujumla, kuwatangazia official venue ya kufanya hii ibada. Hii ibada itafanyika katika uwanja wa Uhuru Stadium ambao uko katika manispaa ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam, na ibada itaanza kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka alfajiri. Kwa hiyo itaanza ile jioni, watu wametoka katika majukumu siku wa manane mpaka alfajiri. Yes. Na namna nzuri sasa ya kuweza kushiriki pamoja na sisi katika ibada hiyo, tuliona tusiache nyuma hata kundi la mtu mmoja. Kwa hiyo tumeanza kuwa consider rika la watoto wadogo, watu wakati, wanafunzi, wafanyabiashara mpaka watu wale wa juu. Kwa hiyo tukaona tu balance namna gani ya kuwawezesha kufika katika ule uwanja na kushiriki pamoja na sisi katika ibada hiyo ya kumshukuru Mungu. Kuna sadaka ndogo tu ambayo tumeiweka kwa mtu kuchangia ikusudi kuwezesha ufanikishaji wa lile tukio. Sadaka hizi tumezigawa kwa makundi mawili. Wengine wanasema ni kiingilio, lakini sisi tumeita ni sadaka. Kundi la chini ambalo ni la kila mtu anaweza kumudu, wanafunzi, watoto au weji yoyote, ni kundi tumeliweka katika grupu la regular. Wataweza kushiriki au kuchangia kwa shilingi 3,000. 3,000 tu, sio hata bei kubwa sana. Yaani 3,000 tu kusudi tuwezeshe mafanikio ya hiyo ibada iweze kufanyika. Na kundi la pili itakuwa ni wale very important people ambao ni VIP, wenyewe watashiriki kwa kuchangia kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kwa hiyo hayo makundi mawili ndio tulioyachagua aweze kushirikiana na sisi pamoja. Najua hatujawanyonga Watanzania, wanafunzi wanaweza kushiriki na sisi, watu wa chini wanaweza kufika kwenye ibada kwa gharama kidogo sana. Lakini sasa watazipataje hizi tiketi au namna gani ya kuchangia hii sadaka? Njia ya kwanza ni rahisi sana, unaweza kudownload application ya Nilipe ambayo ukiingia mle ndani inapatikana katika Play Store pamoja na App Store. Ukiingia ndani utakuta maelezo yote ya event yetu na namna gani ya kujipatia tiketi yako. Utapata tiketi za regular za 3,000 na utapata tiketi za VIP za shilingi 10,000. Kupitia Nilipe sasa tumeona kwa Watanzania wa kwanza tuwape ofa wale Watanzania wa kwanza ambao watakuwa ni watu 2,000 wa kwanza watakaonunua kupitia Nilipe app watapata tiketi kwa shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo watu 2,000 wa kwanza watakaonunua kwa tiketi kupitia Nilipe watapata kwa gharama ya shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo kuanzia sasa tunavyotangaza na leo, tiketi tayari zitakuwa zikipatikana kupitia Nilipe app. Njia nyingine, kuna maeneo au outlet kadhaa ambazo zitakuwa zikitusaidia katika usambazaji au mauzo ya tiketi zetu.
Kwa wanafunzi tumeweka utaratibu mzuri katika vyuo vyote, lakini unaweza ukafika pale katika kanisa letu la AIC Chang'ombe na ukajipatia pia tiketi hizo. Lakini kwa urahisi zaidi kuna vituo na maduka kadhaa ambao wanasupport kama Pap Store, ni duka la nguo liko Tegeta, kuna Mac Juice Sinza, lakini pia hoteli zote za Rungwe, hapa tulipo Sinza, Kariakoo pamoja na Airport, tiketi hizi zote zinapatikana. Na kwa utaratibu wa haraka, kama unataka group tiketi unaweza kuwasiliana na sisi kwa nambari 0749 044 044. Hizi ndio namba ambazo unaweza kupiga na ukataka kwa ile bulk ticket kama tiketi 200, 500, 1000, uwanja ule unaruhusu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kufika pale, na mambo ni mengi kiukweli. Kuna vitu vipi ambavyo tumeviandaa mwaka huu tofauti na tulivyofanya mwaka 2021. Isitoshe kuna waimbaji wengi, lakini kwa sababu haliko katika nafasi yangu nitamkaribisha Bwana Frederick Masanja ambaye ndio technical director. Yeye atatusemea hawa waimbaji ni akina nani ambao tutashiriki nao pamoja katika ibada hii.
Neema Gospel Choir huwa tuna marafiki na ndugu zetu katika huduma ambao tunafanya nao kazi. Kama tunakumbuka 2021 tulishirikiana na Paul Clement, tulishirikiana na Pastor Nsia, tulishirikiana na Gwamaka Mwakalinga na watu wengine mbalimbali. Lakini kipindi hiki sasa tunakuja na vitu tofauti kidogo ili kuwafanya mashabiki wetu na wapendwa wenzetu ambao wanatufuatilia na kubarikiwa na huduma yetu waweze kubarikiwa zaidi na kupata ladha tofauti zaidi ya mziki. Labda niwaahidi tu kwamba fika siku hiyo usikose, kwa sababu tumekuandalia vitu vizuri sana. Tumekuandalia mziki mzuri, sauti nzuri na saundi nzuri. Tutafanya vitu vizuri sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Neema Gospel, sisi kama Neema Gospel tutahost hiyo event, tutakuwa ndio main singers ama waimbaji maalum ambao tutafanya hiyo recording, lakini pia tutakuwa na host MC ambaye atakuwa ni MC Ablent from Arusha. Atakuja pale atakiwasha, nafikiri tunaelewa. Lakini pia tutakuwa na Minister John Kavishe, tutashirikiana naye. Tutakuwa na Gwamaka Mwakalinga, tutafanya naye pia nyimbo kadhaa, lakini pia Essence of Worship watakuwepo kama kutusindikiza. Wale ni marafiki zetu ambao tumekuwa tukifanya nao huduma sehemu mbalimbali, watakuwepo pia kwa ajili ya kuambatana na sisi. Kipekee pia tutakuwa na Rehema Semfukwe. Tutakuwa na Rehema, tutakuwa naye kwenye stage moja. Unaweza ukaona hicho kitu kilivyo kizuri, collab kati ya Neema Gospel na Rehema Semfukwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kizuri sana, usikose. Kipekee tutakuwa na international artist, tutakuwa na dada yetu kutoka +254 Nairobi, Kenya, anaitwa Njoki Munyi. Ni upcoming artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye gospel industry mpaka sasa. Au ukiangalia YouTube nyimbo zake zinaenda kwa haraka sana, anapata views nyingi sana kwa sababu anafanya vizuri sana. Ana nyimbo zake latest ambayo ametoa na ni part ya recording hii, anaitwa Njoki Munyi. Tutakuwa naye pia. Lakini pia tunaendelea kuconfirm na waimbaji mbalimbali tofauti. Zitakuwepo kwaya nyingi ambazo zitaungana na sisi siku hiyo. Tutakuwa na kwaya ambazo zitaimba. Hatutakuwa peke yetu. Usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 11 au saa 12 alfajiri ni muda mrefu sana, ni masaa almost 11. Kwa hiyo hatutakuwa peke yetu, tutakuwa na waimbaji tofauti tofauti, watu binafsi pamoja na kwaya mbalimbali ambazo zitatucompany siku hiyo, ili kuhakikisha kwamba siku hiyo unakuwa ni usiku wa kipekee sana. Mimi ni kuombe tu, don't plan to miss. Fika siku hiyo, 3000, maokoto ya shilingi 3000 tu, kuanzia usiku mpaka asubuhi, utakuja kubarikiwa na utamwona Mungu kupitia huduma ya Neema Gospel. Karibu sana. Nina msaidizi wangu, huyu jamaa ni mwalimu wa muziki, music director. Yeye atakuja kutuambia ni kina nani ambao wametusaidia pia kutukuwezesha. Unajua jambo kama hili na mambo mengi. Kwa kuna watu ambao wanakuja kutushika mkono, kutucompany kwa ajili ya vitu ambavyo ni technical, mambo kadhaa kadhaa. Yeye atatuambia ni vitu gani ambazo na watu gani ambao wametushika mkono kutusaidia ili kuweza kuwa appreciate na pia jamii iweze kuwafahamu. Karibu sana Bwana Mdeme.
Kwa majina yangu naitwa Kefa Mdeme, kama nilivyotambulishwa na mwalimu na technical director. Niko hapa kuwa mention baadhi ya sponsors na partners ambao tunashirikiana nao katika kuandaa ibada hii. Bila kupoteza muda, nitaanza na Abe Professional Sound. Hawa ni watu ambao watahusika na swala zima la msikiko wa sauti siku ya tarehe 1 mwezi wa 12.
Tunaye Malipula Suites na Doti Style. Hawa ni watu ambao wanahusika katika masuala mazima ya uvaaji na kupendeza, nadhani tunaelewa vizuri. Tunao Rungwe Hotels ambao pia ni hii venue tunayotumia hapa ni ya kwao. Tunaye Amijoji Company Limited, huyu anahusika na masuala mazima ya video production. Pia tuna Production Fundamental Limited, huyu anajulikana zaidi kama Bwana Jedi, huyu anahusika na masuala mazima ya sound engineering. Alafu pia tunao Total Graphics Solution. Hawa wanahusika na masuala mazima ya printing banners kama mnayoiona hapa nyuma na printing za tickets na vitu kama hivyo. Alafu pia tunao Bumaco Insurance Company Limited pamoja na Equity Bank. Nitumie fursa hii kukaribisha wewe unayeniangalia sasa hivi kupartner na sisi kwa kupiga simu namba 0719 097383. Nitarudia tena 0719 097383. Na pia unaweza ukatusapoti kwa kupitia sadaka yako kupitia namba ya M-Pesa ambayo ni 0756 707070. Nitairudia tena 0756 707070. Na pia tuna Vodacom lipa namba ambayo ni 5922779. Nitarudia tena lipa namba 5922779 ni lipa namba ya mtandao wa Vodacom. Labda nimkaribishe Bwana Reginald Swai aje kutueleza baadhi ya products na prices zake ambazo tutakuwa nazo kuelekea kwenye safari ya tarehe 1 mwezi wa 12.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari pamoja na wote wanaotufuatilia. Kama nilivyotambulishwa na music director ama msimamizi au mwalimu wa muziki anaitwa Kefa Abraham Mdeme, inaitwa Reginald Ronald Swai ama Roni, ni mwalimu msaidizi lakini pia ni mjumbe wa technical team ya Neema Gospel Choir. Niko hapa kwa swala moja tu ama mawili. Moja ni kutambulisha products na price zake ambazo tunazo kuelekea tarehe 1 Disemba mwaka 2023. Tunazo t-shirts kama mnavyotuona wote tumevalia t-shirts zimeandikwa Victorious Journey na price yake inakwenda kwa shilingi 25,000. Ni 25,000 na zinapatikana. Upatikanaji wake ni rahisi sana, tumerahisisha upatikanaji wake. Ukitaka kupata t-shirt hizi utapiga simu namba 0749 044044. Nitarudia 0749 044044. Lakini pia tuko na website yetu ambako tunaitumia kwenye kuuza hizo products. Hii website ni www.neemagospelchoir.org, www.neemagospelchoir.org. So unaweza ukapata product hizo kupitia hiyo website ama hiyo namba niliyosema hapo. Ukiwa na changamoto yoyote, ukiwa unatamani kupata bidhaa zetu, tumia hizo njia mbili, ni rahisi sana kupata hizo bidhaa. Lakini pia katika kuelekea tarehe 1 Disemba tuko na launching University Outreach ambayo hii ni special movement ya kuwafikia wanafunzi vyuoni na kuongea kuhusu habari ya hii ibada, namna ya kufika na namna ya kushiriki katika ibada hii tarehe 1 Disemba 2023. So nitoe wito kwa viongozi wanaotusikia, viongozi wa hizi institutes na vyuo pamoja na colleges zote, tunaweza kuwasiliana na sisi ili tushirikiane, tujue ni namna gani ya kuweza kushiriki katika ibada hii ya tarehe 1 Disemba. So tunatamani hasimisi mtu yoyote, na ndio maana kama walivyosema viongozi ya kwamba tunatamani kugusa kila mtu, watoto, vijana, watu wa rika zote. So nitoe wito kwa viongozi wote wa hizi taasisi na vyuo vingine vyote, tunaomba mjitokeze kuwasiliana na sisi katika njia za mitandao, our social networks au social hizi wanaziita website na mitandao ya kijamii, digital platforms, yes, thank you. Digital platforms, ili tuweze kuwasiliana tupate Kuengage pamoja katika kuelekea hii tarehe 1 Disemba. Otherwise mimi niwashukuru sana, lakini nimkaribishe msemaji ambaye ndo ataenda kuhitimisha. Asanteni sana.
Mambo ya kuzingatia, mambo ya muhimu ya kuzingatia ni nini tunafanya? Tunafanya live recording ambayo inajulikana kwa jina gani? Ni Victorious Journey. Itafanyika lini? Ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 siku ya Ijumaa. Itafanyika wapi? Itafanyika katika uwanja wa Uhuru Stadium kuanzia saa 1 jioni ama usiku mpaka alfajiri. Nadhani hayo ni mambo ya msingi ambayo kila mmoja anapaswa kuyajua. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 3,000 na 10,000 na tiketi zinaanza kupatikana kuanzia sasa kupitia Nilipe app, lakini pia sisi wenyewe tutakuwa na tiketi. Pub Store atakuwa na tiketi, ni duka linalopatikana pale Tegeta. Mark Juice atakuwa na tiketi, hoteli zote za Rungwe zitakuwa na tiketi zetu zitapatikana hapo. Nilisahau kujitambulisha, mimi ni msemaji wa kwaya, naitwa Mariam Protas. Kipekee nipende kumshukuru sana Mungu kwanza kwa kutupatia uzima na afya, na tunaamini ataendelea kutulinda sote mpaka kufikia tarehe 1 na 2 mwezi wa 12. Lakini pia kipekee zaidi nipende kuwashukuru waandishi wote wa habari ambao wamejumuika na sisi siku ya leo, kwa sababu ninyi tunaamini mnaifikia jamii kubwa kwa haraka zaidi, na tunaamini mtakuwa mabalozi wazuri wa kueneza na kutangaza hii habari njema kwa ajili ya ibada hii. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha sana hata watu wa mkoani. Tunaomba kama utapanga kufika kwenye ibada hii uwasiliane na sisi ili tuweze kukuandalia sehemu nzuri ya kufikia kwa ajili ya kujumuika na sisi katika ibada hii.